Kilimo cha viazi nchini ni cha pili baada ya kilimo cha mahindi na kina uwezo wa kuongezeka haswa kutokana na idadi kubwa ya wakulima ambao wameendelea kujiingiza katika kilimo hiki. Na ili mkulima aweze kupata vuno nono baada ya msimu, ni vyema aweze kujua ni mbegu gani nzuri ya kuweza kupanda haswa kulingana na aina ya mchanga katika eneo aliloko pamoja na hali ya hewa. Hiki ni Kilimo Bora na mimi ni Agnes Gakunga, tukiwa katika eneo la Tigoni, kaunti ya Kiambu. Ili kuweza kuwapatia wakulima wa viazi mbegu nzuri ambayo itaweza kuwawezesha kupata vuno nzuri, wataalamu ambao hujihusisha na uzalishaji wa mbegu za viazi huwa wanafanya utafiti kadha wa kadha, na Bwana John ataweza kutuelezea haswa ni nini ambacho huwa wanakizingatia. Karibu sana Bwana John.
Asante.
Katika kuzalisha ili uweze kupata mbegu nzuri, tuelezee haswa utaratibu huwa ni upi na ni nini ambacho huwa mnakiangalia?
Mara mingi zile mbegu za viazi ambazo zimekuwa katika shamba za wakulima, mara mingi wakulima hulalamika kuwa hawapati ile mavuno ya kutosha, ile yenye inaweza kuwanufaisha katika kilimo chao. So tunaenda katika kwa wakulima, tunawauliza ni shida gani mko nazo. Sasa kama ni low yield, kama ni disease resistance, kama ni change in the climate, saa ingine tunaweza pata kuna aina mpya za wadudu ambazo zinakuja kwa sababu ya ile kitu tunaita kwa lugha ya kisasa global warming. So inabidi tutengeneze aina mpya za viazi ambazo ziko na nguvu, ambazo ziko na ile kitu tunaita vigor and even better qualities than the ones that are already there. Yeah, so what we do in our station, katika station yetu tunafanya ile kitu tunaita cross breeding. Tunafanya crosses, tunatafuta ile qualities nzuri kutoka kwa wakulima, viazi za wakulima, na kama wakulima wanakosa kitu fulani, kwa mfano wako na viazi tamu kwa kukula, lakini haina ile kitu inaitwa disease resistance or high yield, tuna cross ili tupate ile variety yenye iko na high yield, disease resistance na pia ni tamu kwa wakulima kukula.
Tunatumia mboga ambayo inaitwa managu kupunguza mdudu ambaye anaitwa potato cyst nematode ambaye anapatikana kwenye mchanga.
Kabla ya mbegu kufanyia jaribio shambani, wataalamu huanzia shughuli hiyo hapa kwenye maabara, na Bwana Patrick ni mtaalamu wa teknolojia hiyo na ataweza kutuelezea mengi. Bwana Patrick, tuelezee jinsi shughuli hii huendelea kutoka hapa kwenye maabara.
Hapa ni tissue culture. Na tissue culture is a process of planting or inoculating a cell. It can either be from the leaves or from the root or from the node. Once you get that cell, it is free from virus. So in potato, we have a problem of about 6 viruses that we normally look at. We use ELISA test to identify the viruses. So once we have identified that we have viruses in our potato, what we do, we put the potato in thermotherapy chamber for 3 weeks. We are not killing the virus. What we are doing is we are making sure that the replication is lowered. There's not much replication. And once we have slowed down the replication, when we go for the first cell, we call a meristem, it is free from virus. And we get this cell from the node. Between the plant and the leaf, there is a bud that's growing. From that bud, we can be able to get the first growing cell we call a meristem. That cell we inoculate on our media we have prepared. We prepare solid media, and then we put that cell on the media. This one is done in the test tubes, like this one, yeah. So once that cell has grown like this one, we can now make millions of plants From this plant alone. We propagate. Each node is a plant. Each node is a plant. And then we increase them in kilner jars, like these ones here. So within a very short time, we have millions of plants. So every variety that is released from the breeders, it has to pass this process. This process is like cleaning, so that when it gets out, the plant is free from virus. So this work should be done under this machine. This one is called a laminar flow chamber. It purifies the air, and then it releases the air on the bench. And you need to prepare your media. This one is solid media. We put, these are chemicals, micro and macro elements, and we solidify by using agar. Agar has nothing but just to solidify the media. You need to have sterilized knife, petri dish, which is sterilized. So you cut this one. This one is a plant. This one is a plant. This one is another one. Each node is a plant. So if I open this one and put it inside, these are plants. Right? And what you do, you have to label that I've planted this date or this variety, and I've planted this date. Once it is ready from here now, there's another room now. We want it now to grow. Yeah? Because here, because of temperature, it will not grow. Yeah. This one, we take it to the growth room now. Yeah?
Ukiweza zungumza Kiswahili sana, ukiweza zungumza Kiswahili sana.
This is now the growth room. Yeah? Haya. Hapa sasa mahala ambapo tunaleta mimea hizi sasa. So utaona sasa joto imeenda chini kidogo. Yes, tunaziweka tu hapa. Alafu sasa angalia light. Eh? Tume increase amount of light. Specific zetu ndio hizi zinakaa hapa. Yeah. Sasa sisi tukiweka pale, sasa sisi tunangojea hii imee.
Inachukua muda upi kumea?
Wiki mbili tatu itakuwa imemea. Itakuwa imemea, inakaa kama hizi. Hizi pia huwa tunatumia, na hizi sasa inachukua like hizo tumekatakata hizo hapa tunaweka kama 40. So mwanzo utakuwa tu na mimea 40 hapa. But hizo mimea pia ziko na, zikishakuwa ziko na note. Tena unaweza toa hapa urudishe hapo ukatakate tena. Utaona ya kwamba within a very short time uko na mimea kama millions hapa. So unatoa, unakata, unarudisha. Unatoa, unakata, unarudisha.
Zikiwa hiyo mimea ikiwa tayari hapa, hatua nyingine ni wapi?
Yeah. Hatua ingine sasa tutatoka nayo, umeziona zenye ziko huko nje. Yeah. Sasa tunatoka nayo, lakini kabla hatujatoka nayo lazima tuangalie mizizi kama iko sawa. Tunasema okay, sasa mizizi iko sawa. Sasa tunajua kwamba tukitoa nje tuko sawa, sasa itashika.
Mizizi ikiwa tayari na urefu wa mmea ukionekana uko tayari, kutoka hapa
Yeah.
Tunazitoa nje sasa, hatupeleke shambani sasa, bado tunazipeleka glass houses ama screen house.
Mtapeleka shambani ama?
Pande huu nitakuonyesha mahali tunazipeleka, tunazifanyia multiplication tena, tunaziongeza. Kuna stem cutting tunatengeneza kutoka kwa hizi kama mara mbili ama nne hivi, stem cutting, ndio sasa tupeleke kwa pots ama tupeleke kwa ile structure nimekuonyesha aeroponic. Yes. Sasa mwisho tunataka kupata viazi yenyewe. Unajua hii ni process tu, but mwishowe lazima tupate viazi yenyewe, tuber yenyewe, ndio sasa tuanze sasa kutengenezea mkulima mbegu.
Kutoka kwenye maabara sasa tunaelekea kwenye maeneo yale yenye mahema maalum almaarufu greenhouses. Bado tuko katika ile shughuli ya uzalishaji wa mbegu ambazo zitaweza kutolewa kwa mkulima. Bwana Patrick, twende ili uweze kutuonesha jinsi shughuli inavyoendelea kwenye hatua nyingine. Tumetoka kwenye chumba cha baridi ambayo ni hatua ya pili. Hii ni hatua ya tatu hapa kwenye chumba hiki cha greenhouse. Tuelezee hatua hii sasa inahusu nini?
Sasa hapa ni acclimatization. Ni sasa kutoka kwa hiyo chumba tunaleta hapa na tunatoa hizo sasa mimea, hizo temperature sasa, na hapa ziko juu kidogo. So hizi tunatoa hizi mimea zetu mahali tumesiweka ikiwa na mizizi mzuri kama hii. Tunaona iko na mzizi mzuri, mzizi hapa na hii. Tutakuwa tumetayarisha hizi mifuniko ambayo tumeweka cocopeat na peat moss, tunachanganya pamoja. So tunakuja tunaosha hii mimea yetu katika dawa tunaita fungicide. Tukishaosha kwa fungicide, tunakuja tunaweka kwa hii mimea, kwa hii mchanga. Ikiwa hapa hivi tutakuwa tunaipatia maji. Wiki mbili tu itakuwa kama hizi. Itakuwa kama hizi.
Hapa itakaa, mimea hii itakaa muda upi?
Yes. Wiki mbili hapa ya, yes.
Baada ya wiki mbili kutoka hapa tunaelekea wapi?
Kutoka hapa sasa tunaweza ipeleka kwa aeroponic unit, mahali tunaguza viazi bila mchanga, ama mahali tunaipeleka mahali kwa pot, kwa ile kanyungu ambayo tumeweka mchanga, na hiyo mchanga yetu ni sterilized. So tunaosha, tunachukua hii ama hii, tunaenda tunaweka sasa kwa hiyo pot iko na mixture ya sand, ballast, forest soil na tume sterilize. So tukiweka hii, tukipanda pale pia 3 months tutakuwa tumepata viazi.
Tupeleke pale tuone.
Yeah.
Natumai unaendelea kujifunza mengi kuhusiana na kilimo cha viazi. Usiende mbali, kwani baada ya muda usiokuwa mrefu nitaweza kurejea na sehemu ya pili ya makala ya Kilimo Bora.